Hii ni taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya TCRA kwa mwaka wa fedha wa 2022/2023 pamoja na mpango kazi kwa mwaka wa fedha 2023/2024, ndipo Dr. Jabir anaeleza ahueni iliyopatikana kwa watumiaji wa simu.
Mwenendo wa gharama za rejareja za kupiga simu ndani ya vifurushi na vifurushi vimeendelea kupungua. Lakini vile vile bei za wastani za vifurushi pia nazo zimeendelea kupungua. Kwa upande mwingine, mwenendo wa gharama za rejareja za kupiga simu za kupokea nje pia nazo zimeendelea kupungua kwa kiasi kikubwa. Lakini upande wa gharama za SMS nazo pia zimeendelea kupungua ikifananishwa na nyuma kule. Nchi yetu ndio ina bei rahisi ya data kwa GB kuliko nchi yoyote ya East Africa na kuliko nchi yoyote ya SADC. Na kwa Afrika bado sisi ni nchi yenye bei rahisi zaidi kati ya nchi sita in Afrika.
Dr. Jabir akabainisha bado suala la kupambana na watu wanaotumia kutapeli wengine kwa kutumia namba za simu ni mfupa mgumu.
Huo utapeli unaoendelea sasa hivi pia unahusisha simu ambazo ni za watu, yani ziko registered, ni kwa ni za mtu mhusika. Na kinachoonekana sasa hivi ni kwamba huyu tapeli anakutwa na simu ambayo aidha ni ya mtu wa tatu, ndugu yake alitumia wapi, ndugu yake akatumia hivi.
Akamaliza kwa kutoa somo kuhusiana na uteketezaji wa vifaa vya mawasiliano vilivyokwisha muda wake wa matumizi.
Vifaa hivi vimetengenezwa mbali na mambo mengine au madini mengine, kuna vitu ambavyo vimetumika kutengenezea ambavyo visipokuwa treated vizuri vinageuka kuwa sumu. Kwa maana hiyo ni kwamba uteketezaji wake unahitaji kufuata utaratibu maalum.
Miongoni mwa majukumu ya TCRA ni pamoja na kufuatilia utendaji na mwenendo wa sekta ya mawasiliano hapa nchini. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.